Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah amesema, Sheikh Islam Ibn Taymiyyah naye anazungumzia kuhusu rakaa za tarawih. Anasema watarawihu, hii sala ya tarawih, in sallaha, kama itaswaliwa, kama madhhabu Abu Hanifa, kama madhehebu ya Abu Hanifa wanavyosali. Tulisema wale wanasali ngapi? Wakina Abu Hanifa na Shafi'i wanasali 20, sawa. Wa Ahmad 20 raka, au kama madhhabu Maliki, au kwa namna ya madhehebu ya Maliki 36, rakaa 36 za tarawehi, au 13, au kusali rakaa 13, au 11, au kusali rakaa 11 za tarawehi, faqad ahsana, itakuwa ni vizuri. Kama nasu ala Imamu Ahmad, kama jinsi alivyoeleza maneno ya kisheria Imamu Ahmadi. Imamu Ahmadi yeye anakubaliana na kusali rakaa 20. Maliki ndiyo anasema yeye anakubaliana na kusali rakaa 36. Hawa ni maimamu wakubwa. Kwa hiyo Sheikh Islam Ibn Taymiyyah anakubaliana kwamba ukisali 36 ni vizuri, sio mbaya. Ukisali 20 sio mbaya. Ukisali 11 sio mbaya. Ukisali 13 sio mbaya. Lakini anasema liadami tawqif, haya yote yanafanya sio kwamba kuna maneno ya sheria yalikuja moja kwa moja, lakini fayakunu takthira rakaati, lakini inakuwa kuzidisha rakaa, wa taqliliha, na kuzipunguza kwenye idadi hiyo, bihasabi tiwalu alqiyami wa qasri, kwa namna, kwa kiwango cha kurefusha kisimamo au kukipunguza. Waqala al-afdalu, anasema ni bora, yakhtalifu bi ikhtilafi al-musallin, atakuwa anatofautiana na kutofautiana na wenye kusali. Fa in kana fihim ihtimala bi 10 rak'ati wa thalathati ba'daha kama kana nabii sallallahu alayhi wasallam yusalli li nafsi fi Ramadhani wa ghairi fa huwa afdalu. Maana yake kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, ufafanuzi wa maneno yatakuwa hapa chini, jinsi Sheikh Abdul Aziz bin Baz yeye anavyoeleza, na Imamu al-Fauzani yeye amefafanua kwa mapana zaidi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anaisali hii sala ya usiku kwa mujibu wa maelezo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na yalivyonukuliwa ni kwamba Mtume alivyoulizwa Bi Aisha, Bi Aisha alisema kwamba Mtume hakupata kusali sala za usiku zaidi ya rakaa 11. Sawa, alisema Bi Aisha. Na ndio imechukuliwa baadhi ya hao wanaosali rakaa 8 na 3 kwa maana ya 11 za tarawehe, kwa kufuata kauli hii ya Bi Aisha radhiyallahu anha. Sasa wanawachuoni wanasema hapana, maneno yale ya Bi Aisha kuhusu idadi alivyokuwa nasali Mtume zile rakaa 11, maana rakaa 8 za tarawehe na rakaa 3 za witri, hakuwa amepanga idadi maalum ya rakaa na kusema ukomo wa tarawehe ni kiwango fulani, kwa sababu utamuona yeye mwenyewe Mtume alikuwa akisali usiku wakati anasali mpaka alfajiri inachomoza. Kwa hiyo alikuwa anakwenda kulingana na muda anakwenda nao. Wakati mwingine alikuwa anaenda kwenye theluthi 3 ya usiku, maana karibia ifike, yani kama theluthi 3 ni kama saa 9 hivi tuseme. Alikuwa anasali tena, anasali mpaka alfajiri inafanya nini? Inachomoza. Kwa hiyo unamuona kwamba alikuwa anasali kulingana ufupi na urefu anaofanya kulingana na muda aliyopanga yeye kuweza kufanya hiyo ibada. Kwa hiyo ndio anasema hakukuthibiti kauli thabiti ya Mtume swalla salam kusema kwamba salatu tarawehi mwisho ni rakaa Fulani. Na haya siyasemi mimi, tutaendelea kuya nilikuwa naharakisha kidogo zoezi kulingana na maneno aliyosema Sheikh Ibn Taymiyyah hapa chini, sawa. Na ndio anasema wa in kanu la yahtamiluna falqiyamu 20 huwa afdalu. Anasema Imam Sheikh Islam Ibn Taymiyyah anasema kama unakuwa hauna uwezo wa kuhimili kuzisali nyingi, basi sali hata 20 itakuwa ni bora. Maana yake hata ukipiga 40 ni sawa, maana zinaendana na nini? Na pawa yako mwenyewe. Wa huwa alladhi ya'malu bi akthara almuslimin, na ndio rakaa au ndio idadi ambayo Waislamu wengi ndio wanazozisali. Sasa kama huna uwezo wa kuhimili kupiga zaidi ya 20, basi ishia kwenye 20, kwa sababu ndio Waislamu wengi wanaozisali. Fa inna wasat baina al-ashri wal 40, kwa kuwa hicho ni kiwango cha wastani kati ya 10 na 40. Yaani ukishapiga 20 na 40, hii ndio kiwango cha nusu yake. Ndio nasema hii inakuwa ni nusu ya 40. Anasema wa in qama bi 40 au ghairiha jaza dhalika, ukisali raka 40 za tarawehi au chini ya 40 jaza dhalika, inajuzu. Wala yakrahu shay'un min dhalika, wala si karaha kwa kufanya hilo jambo mtu akalaumiwa. Wa man dhanna, Sheikh Islam Ibn Taymiyyah huyu anaeleza, wa man dhanna, na atakayedhani anna qiyamu ramadhani fihi, kama kwamba kusimama mwezi wa Ramadhani kusali salatu tarawihi ndani ya mwezi huu, kwamba tarawihi ni adadu muaqqata, kwamba ni idadi iliyopangiwa idadi maalum, wala yuzadu fi, kwamba haina uwezekano wa kuzidishwa, wala yunqasu minhu, kwamba haina uwezo wa kupunguzwa. Faqad akhtaa, huyo atakayedai hivyo atakuwa amekosea. Huyu ni Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, maelezo yake anasema ukisali 40, ukisali chini ya hapo hakuna tatizo. Na yule atakayedai kwamba kuna idadi maalum ya salatu tarawehi kwa wingi au uchache, huyu atakuwa amekosea. Tumeelewana vizuri? Haya. Waqad afta Sheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah, na ametoa ifta marhum Sheikh Abdul Aziz ibn Baz bijawazi qiyamu Ramadhani, kwa kujuzisha kusimama kusali qiyamu Ramadhani bi ayi adadin, kwa idadi yoyote, min arrakaati, ya idadi yoyote ya rakaa unazoziweza. Ila akasema wal afdalu, lakini iliyo bora an takuna 11, kusali rakaa 11 au 13 raka au rakaa 13. Fa innahu lama suila an afdal fi adadi rakaati, kwa kuwa alipoulizwa kunako ubora wa idadi ya rakaa kiamu Ramadhani, katika kusimama mwezi wa Ramadhani, qala al afdal fi qiyami Ramadhani an yusalli almuslimina fi masajidihim 11 raka au 13 raka, kwamba yeye anasema kwamba amejuzisha kusimama kusali tarawehi mwezi wa Ramadhani bi ayi adad, kwa idadi yoyote. Ila akasema iliyo bora kwake yeye, anasema kwa iliyo bora kwake yeye, anasema ni kusali rakaa 11 aidha rakaa 13. Kwa hiyo ina maana tarawih haina idadi maalumu. Ingekuwa hivyo wangebaki wanasema idadi ni kadhaa. Anasema lianna hadha huwa almahfudhu min fi'li sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa kusali huko kwa rakaa 11 na rakaa 13, anasema Mahfudhu, kumehifadhiwa kutoka kwa Mtume swalla sallam. Waqad sahha anhu, imesihi hivyo an hadithi Aishati, kutoka kwa hadithi ya Abi Aisha wa Ibn Abbas wa ghairihima. Wa sahha anhu, na imesihi kwake Mtume swalla sallam annahu qala, kwamba yeye amesema as-salatu llaili mathna mathna, sala za usiku ni kusali rakaa mbili mbili. Fa idha khashiya ahadukum as-subha, atakayehofia mmoja wenu kukutwa na subuhi, swalla rak'ata wahida, anaweza kasali rakaa hii moja, tu'taru lahu, atakaisalia sala ya witri baada ya hiyo sala, ma qad salla, katika zile sala alizosalia. Wa thabata an Umar, na imethibiti kwa Saidina Umar, wa an sahaba, na kwa masahaba, fi zamanihi, katika wakati wake, radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimuondolee adhabu, annahum, kwamba wao masahaba, sallu fi Ramadhani, walisali katika Ramadhani 11 rakaa, walisali rakaa 11, wasallu fi baadhi al-ahyani, na wakasali katika baadhi ya nyakati zingine katika mwezi wa Ramadhani 23 rakaa, rakaa 23. Wal amru fi hadha, na jambo hili la rakaa za tarawihi wasi'un, ni jambo pana sana. Walaysa fi salati llaili, wala hakuna katika sala za usiku rakaati mahduda, rakaa zilizopangwa maalumu. Tupo hapo eh? Wala tajuzu ziyadatu alayha au nuqsanu minha, haipasi kuzidisha wala kupunguza, la fi Ramadhani wala fi ghairi, si kwa mwezi wa Ramadhani hata katika miezi mingine. Lianna nabii sallallahu alayhi wasallama, kwa kuwa Mtume lam yuhaddid fi dhalika shay'an, kwa kuwa Mtume hakuweka idadi ya rakaa za sala za usiku, hakuweka idadi, bal atlaqahu, bali alifanya kuwa ni mutlaq, yani imeachiliwa kwa kiasi utakachoweza. Kwa hiyo maneno haya yanajibu matumizi yale ya rakaa 13 aliyosali Mtume. Ni yeye alisali hivyo, sio maana kwamba aliweka idadi ya watu waishie hapo.
Hapo nimekuelewa mwalimu, isipokuwa tu sasa hawa watu wa salafi wanakwambia haikuthibiti mtu kufanya ibada tofauti na ile aliyoifanya Mtume.
Sasa hawa si ndio mashehe zao? Si hawa tunawasema hapa, si ndio wanasema hawa? Abdul Aziz ibn Baz ni shekhe wao. Sasa kabambi wao mkubwa wao mkubwa kabisa ni Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, ndio top, ndio yeye anasema. Haya, tunakuja kwa mwanafunzi wa Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, Sheikh Uthman bin Saleh Muhammad Saleh bin Uthaymeen. Yeye naye na msimamo wake anasema, wa afta Sheikh Muhammad bin Uthaymeen rahimahullah, ametoa ifta ya kuhusu rakaa za tarawih, sala za usiku, bimithilihi, kwa mfano ule ule aliosema shekhe wake, lakini faqad suila, akaulizwa na yeye an adadi rakaati tarawih, kunako idadi ya rakaa za tarawih, faqala, akasema hivi, as-salatu tarawihu, sala ya tarawih hiya qiyamu Ramadhani, ni kisimamo kinachosaliwa katika mwezi wa Ramadhani. Wakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yazidu fi Ramadhani, alikuwa hazidishi katika mwezi wa Ramadhani, wala ghairihi, wala katika miezi mingine, ala 11 raka, zaidi ya rakaa 11. Kama dhakartu dhalika alama nisai, ananukulisha kama jinsi alivyotaja hayo mwanamke mjuzi zaidi wa mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Aisha radhiyallahu anha, hina suilati, alipoulizwa kaifa kanat salatu nabii sallallahu alaihi wasallam, ilikuwaje sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam fi Ramadhani, katika mwezi wa Ramadhani. Faqalat, akasema kana la yazidu fi Ramadhani, alikuwa hazidishi raka katika mwezi wa Ramadhani, wala ghairihi, wala katika miezi mingine, an 11 raka, zaidi ya rakaa 11. Wa rubama salla 13, na wakati mwingine Mtume alisali 13. Fahadha aladadu huwa afdalu, hii ndiyo idadi bora, ma tusalli bihi salatu tarawihi, inayosaliwa katika sala za tarawih. Wa in zada, kama atazidisha al-insan mwenye mtu ala 11 rakaa, zaidi ya rakaa 11, ila 23 rakaa, mpaka rakaa 23 au akthara, au zaidi ya hapo, fala harajun, sio tatizo. Mpo? Maana sasa ukipeleka kwa mwanasheria unamweleza maneno kama haya, anajua wapi umemsimamia kwamba hili jambo liko wapi, maana yake halina idadi maalum. Na ile aliyozungumza Bi Aisha ataifafanua vizuri Imamu al-Fauzani hapo mbele, ndio mtaelewa ile hadithi ilikuwa inatumikaje na imeelewekaje. Kwa hiyo tumepata Sheikh Saleh Muhammad Saleh Uthaymeen, mwanafunzi wa Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, huyu anasema yeye kwamba anakubaliana kwanza na rakaa 11 mpaka 13 kwamba hizi ndio zimethibiti kwa kauli ya nani, ya Bi Aisha radhiallahu anha. Lakini akasema kama mtu atazidisha hakuna tatizo kwa kusali 23 au 13, hakuna tatizo. Li'annahu, kwa kuwa yeye Mtume lam yaj'al an-nabi sallallahu alaihi wasallam, hakufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam tahdida rakaati, kuweka ukomo wa rakaa za kusali za tarawehe. Bal suila sallallahu alaihi wasallam, bali aliulizwa Mtume an qiyamu llaili, kuna kusimama vya usiku. Faqala salatu llaili, sala za usiku mathna mathna, ni kusali rakaa mbili mbili, unatoa salamu mbili, unatoa salamu mbili, unatoa salamu. Basi ndio alivyosema hivyo. Kwa hiyo ina maana utaratibu wa sala za usiku ni kusali rakaa mbili, unatoa nini?
Salam.
Salamu. Kwa hiyo hakusema idadi ya mwisho wa utaratibu huo. Tunaendelea. Wa afta Sheikh Abdullah ibn Jubair hafidhahullah bimithlihi, kwa mfano wa maneno yale yale. Faqad suila an sunnati, yeye naye Sheikh Abdullah ibn Jubairin yeye aliulizwa an sunna, kunako hii sunna ya salatu tarawih, fi adadi rakaati tarawih, katika idadi ya rakaa za tarawih, hal hiya 11 rakaa am 13 rakaa? Hii salatu tarawih ni rakaa 11 au ni rakaa 13? Wa an hukmi ziyadatu an dhalika, na kutoa hukumu ya kuzidisha juu ya hilo, bihaithu yusalli 23 au akthar, kwa mtu kwa namna mtu anaweza kusali rakaa 23 au zaidi. Faqal Sheikh Abdullah ibn Jubairin akasema, bal an nuqila ba'd nusus ulamai, bali yeye alinukuu baadhi ya maelezo ya kisheria wanaochuoni, wa minhum Ibn Taymiyyah, yeye akanukuu maelezo aliyosema Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Tumesema Sheikh Islam Ibn Taymiyyah alisemaje? Ukisali 11, 13, ukisali 23, ukisali 40, ahlan wa sahlan.
Sawa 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 sawa.
Tunakuja afta Sheikh Salih ibn Fauzan, na huyu ni mwanafunzi wa Sheikh Islam Ibn Taymiyyah hafidhahullah, bi anna al-amra, anasema kwa kuwa ili jambo la kusali rakaa 20 aidha idadi ya rakaa za tarawehe, amru wasi'un, ni jambo pana, sio la mtu kulifinya tu hivi. Fi adadi rakaati tarawehe, katika kuelezea idadi ya rakaa za tarawehe, wa annaha yumkin, kwa kwenyewe inawezekana, antusalli, unaweza kuswali bi ai adadi, kwa idadi yoyote unayotaka. Faqad sa'alahu imamu masjidi, aliulizwa imamu wa msikiti, an afdal adadi fi rakaati tarawih, kunako ubora wa idadi za rakaa za tarawih. Faqal al-amru wasi'u, yani shekhi, hili jambo jamani ni jambo pana hili. Hili jambo ni jambo pana. Fi hadha, katika jambo hili, kama qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, mimi naungana kama alivyosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, mwanafunzi anaheshimu. Unaona, Innahu lam yathbut an nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam fi salati tarawih, katika sala hii ya tarawih, haddu mahdud, ukomo maalum uliopangwa wa idadi za rakaa za tarawehe. Wataraka al-amru lilmuslimin, na limeachwa lijambo kwa Waislamu wenyewe, yusalli ma yatayassar, watasali kwa kiasi wanachokiweza. Sheikh Fauzani huyo. Sheikh Albani yeye ana la kwake ya kusema. Yeye anasema infarada. Sheikh Albani yeye amejipwekesha peke yake kabisa, kaachana na wenzake. Yeye infarada bi ra'yi, amejipwekesha na rai yake yeye mwenyewe. Mukhallisahu hurmatu ziyada ala 11 raka, kwa kufupisha na kuheshimu kuzidisha. Yeye amesema hurma, yani ni haramu kuzidisha ala 11 rak'ati fi qiyami Ramadhani, kunako kuzidisha rakaa 11 za tarawih katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Muhtajja, akitolea hoja bihadithi Aisha radhiyallahu anha, kwamba yeye anabaki hapo hapo rakaa ngapi? 11. Yeye amebakia hapo kwenye rakaa 11. Kwa hiyo nilikuwa napenda kuyazungumza haya ili tutambue kwamba ibada hii ya salatu tarawih ni ibada kubwa yenye fadhila kubwa, na maswahaba walichukulia kwa ukubwa wake na thamani yake, na walijiongeza, hawakubaki kwenye mazoea, hawakubaki kwenye mazoea. Walisali rakaa hizi kwa zaidi na zaidi na zaidi, hawakubaki kwenye idadi maalumu. Kwa hiyo kama wewe utajisikia kwamba 11 ndio zinakutosha, endelea nazo, lakini usiwaziwie wenye kusali zaidi ya hizo, na watakuwa bado hawajawa kwenye makosa. Na idadi hiyo sio idadi kwamba ni haddu mahdud, kwamba kuna ukomo maalum wa idadi ya rakaa za tarawih, la hasha lillah. Na ukisema kwamba hadithi ya Aisha radhiallahu anha kama ndio imesimamia kwenye idadi hiyo, hawa wanachuoni wote wanasema hapana, bali ni Mtume swalla salam ndivyo alivyosali hivyo, hakueleza mwisho na idadi.